Inua mikono yako juu, mmoja weka kifuani. Sema asante Bwana Yesu kwa wokovu huu. Ila kuna maeneo najikwaa. Kuna mambo mengi ya kuniuzi yamenitokea. Nimekasirika, nimeamua vibaya. Nimeuchafua hata wokovu huu. Hata majirani zangu na ndugu zangu hawaoni kama nimeokoka. E Bwana nisaidie. Mimi mwenyewe nimekuwa na msimamo wa wasiwasi, lakini ni amina kabisa. Natakiwa nikubalike kwamba mimi nimeokolewa na niamini hivyo. Naomba uniguse leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kunitumikisha niishi kinyume na wokovu huu naikataa, naishusha chini. Mwili wa asili, malengo yangu na mfumo wa maisha ninaoishi unaopingana na wokovu ninaukataa. Leo hii Yesu, kwa mkono wako uniguse, mwili wangu ufe na tabia zangu zife, bali niwe hai katika wokovu, katika jina la Yesu. Moyo wangu uguse. Kuna mambo mengi nimeyaweka, kuna watu wengi niliowaweka, kumbe wangekuwa washirika wazuri. Nimewazuia wakati mwingine kwa kusema. Leo hii ufungue moyo wangu, nipe nguvu ya kuachilia, ya kuachilia, ya kuachilia, ya kuachilia, ili niwe salama. Maana Yesu kasema, achilieni nanyi mtaachiliwa. Leo hii nakataa roho ya uchungu unaonipa kuumia mpaka kufanya vibaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja omba, kataa hiyo hali ulionayo, rudi kwenye msingi. Kanisa linapotea, linaenda kuishi kama wapagani. Watu wanafuata misimamo ya watu. Hapana, hatuko hivyo. Turudi kwa Mungu ili Mungu atupiganie. Kuna mambo mengine Mungu amenyamaza kwa sababu wewe unaishi kama wapagani. Hasira zako ni kama wapagani. Unalipiza visasi, umeweka, hebu hivyo vitu omba kwa mzigo, angusha kabisa. Ukifungua na wewe utafunguliwa katika jina la Yesu.